Uongozi wa South Nyanza Conference unakualika kushiriki SNC Big Day tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku maalum ya utoaji sadaka kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za jimbo. Tukio hilo la pekee na la baraka litafanyika katika viwanja vya Mwananchi Buzuruga ulipo mradi huu.
Waweza kuchangia sadaka yako kupitia M-Pesa lipa namba 56 32 30 5, jina ni South Nyanza Conference, au NMB account number 33 41 00 18 021, jina ni South Nyanza Office Project.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0620463926. Karibu tumtolee Bwana kwa moyo wa ukunjufu.
Naam, bila shaka umzima wa afya tena buheri wa afya, naamini kabisa ambaye unatufuatilia hapo ulipo unabarikiwa na vipindi mbalimbali ambavyo umekuwa ukitutembelea katika ukurasa wetu wa YouTube wa Jimbo la Nyanza Kusini maarufu kama Hope Media SNC. Hata siku ya leo tena tunakualika uweze kutembelea hapo. Kuna jambo ambalo tumekuwekea. Lengo ni nini hasa? Ni kuweza kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na kile kinachoendelea katika Jimbo la Nyanza Kusini. Hivi leo ninakuletea hili kwa maana ya kwamba tunakwenda kuzungumzia kuelekea Big Day SNC. Nikizungumzia hilo namaanisha kwamba mnamo siku ya Jumapili, juma lijalo, ambayo itakuwa ni tarehe 24 mwezi huu ukiwa ni mwezi wa 11, basi karibu sasa tuweze kuungana kuelekea Big Day ama siku maalum ya uchangiaji wa ujenzi wa Jimbo la Nyanza Kusini. Anayekualika mimi naitwa Hussein Karia, lakini pia hapa nipo na Engineer Eliamini Mgonja. Yeye ndiye ambaye atatupeleka kufahamu mambo mengi kuhusiana na mradi huu, vile ulivyo, unavyofanya kazi, lakini vile ambavyo tunategemea hapo baadaye. Kwa kuwa nimepata fursa ya kuwa naye, ananiambia kwamba yeye ndiye ambaye alianzisha hatua mbalimbali za mradi huu kufikia hapa alipo, kwa maana kwamba alikuwa msimamizi wa kile ambacho kinaendelea. Tutaweza kufahamu mengi kutoka kwake, atatujuza, atatuambia na kuweza kuyafahamu. Mimi nikualike tu kwamba uendelee kuwa nasi, uendelee kufuatana nasi katika dakika 30 za kuelekea Big Day, siku maalum ya uchangiaji wa ujenzi wa Jimbo la Nyanza Kusini, na maanisha ofisi za jimbo hilo. Karibu sana Engineer Mgonja.
Asante sana.
Karibu sana, nimefurahi kuwa na wewe tena kukutana katika hili ambalo tunataka tuliweke sawa kwa yule ambaye anatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube wa Hope Media South Nyanza. Na moja kwa moja sasa twende tukafahamu haya, meneja mradi wa ujenzi ofisi za Jimbo la Nyanza Kusini, utuambie kwamba njozi hii unaipokea, ilianzishwa na waanzilishi, tunaona inafika sehemu fulani, tupeleke tupe ka historia walau kidogo tuweze kufahamu.
Ndio. Mwaka 2021 vikao vya jimbo South Nyanza Conference vilikaa. Hasa 2020 tulianza mchakato wa wazo la ujenzi wa ofisi. 2021 mawazo yakawa mengi, lakini vikao halali vya kanisa vikathibitisha kwamba tunaenda kujenga Mwananchi, na ikaundwa kamati maalumu ya maandalizi ya ujenzi wa ofisi. Ile kamati mwenyekiti wake alikuwa Mchungaji Nikodemo Ntabindi, mimi nikiwa katibu wake. Tukaanza maandalizi kwa na wajumbe mahiri, wataalamu wa ujenzi, wa taaluma za mambo ya survey, architect. Tukaanza maandalizi ya awali kwamba jengo litakuwaje, michoro itakuwaje, layout ya site itakuwaje, tukakamilisha. Na baada ya hapo 2021 mwezi wa 8 ikaletwa pendekezo sasa, jamani, tunajenga, sio maandalizi tu. 2021 mwezi wa 11 kwenye kikao cha kamati kuu ya mwisho wa mwaka ikaundwa kamati ya ujenzi wa ofisi, ambayo hiyo sasa ndiyo inayobeba njozi tangu pale, ambayo mwenyekiti wake ni wakili George Hezron na mimi nikiwa katibu wake. Tukaanza kusafisha eneo na kukusanya vitu vya awali, Vibali na nini. 2022 mwezi wa 5 tarehe 22 tukafanya ground breaking ambayo alifanya mchungaji Daktari Godwin Lekundayo. Tukatengeneza uelewa wa jambo, tunajenga ofisi kwa nini? Maana pale Pasiansi sasa hospitali tayari inakuwa, inabidi tupishe. Basi jambo likaelezwa kwa washiriki wakalielewa kwamba tunajenga. 2022 mwezi wa 5 tarehe 22, baada ya pale tukaanza sasa kazi ya ujenzi. Eneo lile lina mawe mengi, tukaanza kulevo na nini, tukamaliza, tukaleta mtambo wa kuchakata kokoto, tukafunga, tukaanza kusogeza malighafi material, tukaanza kuleta mchanga. Nashukuru sana waumini wetu wa South Nyanza na washiriki walitupatia magari ya kubeba michanga, tukaleta, tukaanza kupanga, tukajenga store nini, tukaweka vizuri. Kwa hiyo 2022 ikawa ni maandalizi hayo sasa ya vitu kuletwa ili kazi ianze. Kufikia mwezi wa 9 mwishoni hapo tukaseti jengo letu 2022 tayari kwa ajili ya kuanza taratibu. 2023 hasa ndiyo kazi kubwa ilifanyika. Tulianza kuchimba mashimo ya tukaweka, tukasuka vile vitanda bezi, tukaanza kuweka nguzo anzilishi, tukajenga msingi, na hatimaye tarehe 26 mwezi wa 11 2023 tukafanya big day ambayo mgeni rasmi alikuwa ametarajiwa kuja Mheshimiwa Anthony Mavunde, kapata changamoto, lakini alikuja Mheshimiwa Christopher Gachuma. Tukafanya, na kwa kweli wakati tunafika kwenye big day ile tarehe 26 mwezi wa 11 tulikuwa tumeshajenga msingi, tumerudisha udongo, lakini bado hatujamwaga jamvi, ambao pia ni hatua kubwa. Tukakusanya fedha pale. Siku ile tulipata kama milioni kwenye 100 hivi. Baada ya hapo mwaka huu 2024 tukaanza. Lile eneo kuna mahali kuna basement upande fulani na upande mwingine wing nyingine iko juu. Kwa hiyo Januari, February, March mpaka mwezi wa 4 tukafanikiwa kumwaga jamvi. Tukapanga mawe, tukaweka udongo, tukamwaga jamvi hapa kwenye ground floor na kule kwenye basement tukamwaga. Kwa fedha zile ambazo tulikusanya kwenye big day mwaka jana. Na sasa tukaweka mikakati vizuri ya kuendelea kuchangia kwa ajili ya sasa ya ujenzi kushika kasi, maana kule chini kwa kweli ambako ndio palikuwa na kazi kubwa tulishatoka. Kwa hiyo hiyo ndio historia kwa ufupi tu mradi ulipotoka mpaka hapo ambako sasa tunaweza kuona.
Uongozi wa South Nyanza Conference unakualika kushiriki SNC Big Day tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku maalum ya utoaji sadaka kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za jimbo. Tukio hilo la pekee na la baraka litafanyika katika viwanja vya Mwananchi Buzuruga ulipo mradi huu.
Waweza kuchangia sadaka yako kupitia M-Pesa lipa namba 56 32 35, jina ni South Nyanza Conference, au NMB account number 33 41 00 18 021. Jina ni South Nyanza Office Project.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0620463926. Karibu tumtolee Bwana kwa moyo wa ukunjufu.
Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kusonga mbele katika mazungumzo yetu na Engineer Eliamini Mgonja, yeye akiwa ni meneja mradi wa ujenzi wa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini. Wewe unajiuliza kwamba ujenzi huu unafanyika wapi? Unafanyika pale Mwananchi Buzuruga. Ama kwa hakika siku ya tarehe 24 mwezi huu wa 11, siku ya Jumapili, itakuwa ni siku ya baraka kwako kuweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba basi unapokea baraka kupitia kile ambacho utakachotoa sadaka kwa ajili ya uendelezwaji wa ujenzi huo. Naam, nije tuendelee kusonga mbele katika haya tunayozungumzia.
Nikurudishe tu kidogo nyuma, walau tujenge tena msingi ambao sidhani kwamba utachukua muda mrefu. Utuambie kwamba shauku ya jimbo ilikuwa ni nini kuanzisha ofisi zile katika eneo lile.
Mwaka 2009 South Nyanza Conference tulianza ujenzi wa hospitali rasmi. Mikakati ilianza hapo nyuma, lakini ujenzi hasa 2009. Mwaka 2017 tuna vyoo hivyo tunavyoviona vya jengo la hospitali vikafika hapo. 2019 tukapanda hadhi kutoka kituo cha afya kuwa hospitali. Na hospitali sio taasisi ndogo, ni taasisi kubwa. Na hospitali ya Pasiansi sasa sio kitu kidogo. Sasa ikawa pale mahali ambako tupo ofisi za jimbo na hospitali, ikaonekana pale sasa bidi tuwapishe hospitali ambao ni sawa.
Ndio, ukiangalia ni sawa, ni sawa kwa sababu hospitali na mambo mengi.
Na sisi tukasema unapoanzisha safari njema inafungua milango mingine. Hata ile ofisi ya Pasiansi kwa historia wanaofahamu watakwambia kilijengwa kuwa chuo cha wainjilisti baadaye.
Na kulikuwa na bwalo hapa lilikuwa linatumika. Kuna wengine walifungia harusi zao hapo.
Yes. Na pale sasa tukapaweka kuwa ofisi wakati huo, na kwa wakati ule palikuwa panatosha. Lakini sasa muda ulipofika tukasema lazima tuwe na ofisi kama hapa tutawaachia hospitali. Sasa tunaenda wapi? Kiwanja cha Mwananchi kilinunuliwa awamu za viongozi waliopita, kilikuwepo na tuna viwanja vingine, lakini vikao vikakaa. Nakumbuka iliundwa kamati. Bahati nzuri nilikuwa katibu wa hiyo kamati na mwenyekiti wake alikuwa Pastor Nicodemus Ntabindi. Tukakaa tukajadili, tukapendekeza kwa uongozi tukajenge Mwananchi. Na sasa njozi hiyo ikauzwa kwenye vikao vya kamati kuu, na kwenye kikao cha katikati ya mwaka 2021, 2020 hasa, wazo likaenda mwishoni mwa mwaka, kafika 21 katikati ya mwaka, njozi sasa ikashika kasi. Wakati ule mwenyekiti alikuwa Pastor Butoke, katibu Pastor Swita, na Elda Mayani alikuwa mhazini. Ikatoka hapo. Na baadaye 2021 kuanzia ile tarehe 3 mwezi wa 6 wakaingia viongozi wengine wakina Pastor Mlozi, wakaendeleza pale tulipokuwa tumeishia njozi, ambayo njozi kama jimbo sasa ikasema tujenge kitu ambacho kitamletea Mungu utukufu. Na kwa kweli ukiangalia ramani ya lile jengo, Mungu atatukuzwa pale.
Hili linaloonekana kwenye picha hili ndiko ambako tunaelekea hapo.
Kwenye picha hii inayoonekana hapo ndiko tunakoelekea. Na tukasema tuna njozi, tutajenga, na jengo la South Nyanza litajengwa na wana South Nyanza. Mbiu ikapigwa kila mahali, jamani, tunajenga, tunajenga, tunajenga. Watu wakaamka wakasema tutajenga. Kwa hiyo njozi hii ilianza huko na sasa tunatazama, na kwa kweli kwa neema ya Mungu hatutamani kuchukua muda mrefu sana, tunatamani jengo lile liishe, maana uwezo wetu kama South Nyanza, Mungu tunayemtumikia kwa kweli pale Mungu hajatuacha na tutafika.
Sawa, sasa tupeleke tufahamu kwamba tuko wapi sasa hivi. Umetupa historia za changisho lilofanyika na vitu kama hivyo, lakini sasa tupeleke tuweze kufahamu kwamba kwani tumefikia wapi sasa hivi
Jengo letu sasa hivi kama mnavyoona hapo kwenye picha, jengo letu ukifika saa hii pale utaona kuna upande wa juu tumesha mwaga jamvi na kuna nguzo kadhaa, zingine bado hazijamwagwa lakini zipo.
kwenye picha.
Upande wa basement tayari imefunikwa ya kumwagwa zege, na kwa kweli ukitazama kazi hiyo sio kazi ndogo. Maana ile basement unaweza kuitazama kwa haraka haraka ukadhani ni ndogo, lakini basement ile slab ina mita 39 kwa mita 16. Kwa hiyo sio kitu kadogo, ni kitu tu kikubwa ambacho kinataka watu waelewe kwamba Mungu ametuvusha mpaka hapo.
Na hizo ndizo shuhuda kwamba tumefanya ya kwetu nyumbani, tuje tufanye ya kwake, kuonesha kwamba watumishi wake Watakaa hapa. Tupeleke tuone ukubwa wa jengo zima lilivyo na gharama tulizofikia na pale ambapo tunategemea kwamba ili likamilike. Unajua watu wana fedha. Mungu ameweka fedha kwa watu. Kama ni hivyo, kuna mtu wawili watatu wanaweza kanyuka wasema hapana, hichi si kitu cha kuendelea kuchanga muda mrefu. Njozi ni nzuri, imesimamiwa vizuri, tumefika hapa. Sisi fedha iliyobaki tunamaliza. Iwe ni alama yetu tumeweka kwenye nyumba ya Mungu.
Jengo letu lina ukubwa mrefu mita 50, upana mita 39. Ni jengo kubwa ambalo litaweza kuhudumia kwenye ghorofa ya chini kule basement kutakuwa na studio zetu nzuri. Hope Channel watakuwa pale, kama ni Hope Media mtakuwa pale. Kuna ukumbi mdogo unaingia watu 85 kule chini, na kuna ofisi 4 na storage ipo kule. Hapa kwenye ground floor hapa kuna wingi ya wahasibu, kuna wingi ya wakurugenzi, kuna mahali pa chakula, kutakuwa na restaurant pale nzuri tu, na kule juu kutakuwa na ukumbi unaoingia watu walioketi kwenye viti na meza, watu takriban 200, viti na meza. Lakini ukumbi ambao tukitoa meza tukapanga tu viti, watu wanaweza kuingia pale watu 600 bila shida, ambayo kwa kweli tunashukuru Mungu. Tunatamani siku zijazo mikutano yetu ile ambayo tunafanya tusiende kukodi kumbi kule mbali, watu waje wafanyie mikutano pale ya kiroho, na hiyo itakuwa mbaraka sana kwetu. Jengo letu gharama zake ni bilioni 2 na milioni 700. Na mpaka sasa zimeshatumika yenye milioni 500 hivi. Kwa hiyo utaona bilioni 2 na milioni 200 bado, lakini kuna vitu ambavyo vitafanya gharama ile ipungue kwa sababu tunavyo pale site. Kwa mfano mchanga tulikuwa nao ulishakuja, utatufikisha mbali tu. Kokoto tunasaga pale pale, kwa kuna baadhi ya gharama zitapungua, lakini kwa kweli zikipatikana shilingi bilioni 1 na milioni 900 mbali na vitu vingine hivyo, itatufanya tufike mbali.
Kwa maana kwamba hapo mnaelekea kumaliza sasa.
Zikija hizo bilioni 1 na milioni 900 pale tunamaliza.
Si kitu kikubwa, si kitu kikubwa.
Naam.
Watu wana miradi mikubwa sana. Ni vile tu ambavyo tunatakiwa kuona kwamba sasa nimefanya yangu, hebu nigeukie kwa Mungu na niweke alama, si kugusagusa.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba si fedha nyingi, bilioni 1 na milioni 900 ni fedha kidogo sana kwa faida ya yule ambaye anatutazama sasa, anataka aweke kitu pale kwenye akaunti yetu. Hebu tupe sehemu ambako tunaweza tukaweka sadaka yetu hapo, mimi na mtazamaji wangu anayetutazama sasa hivi.
Tunaweza kuweka sadaka yetu kwenye akaunti ya NMB South Nyanza Office Project 33 41 00 18 0 21. Akaunti hiyo inapokea fedha na ina uwezo wa kupokea fedha hata zote hizo bilioni 1 na milioni 900 zinaingia, lakini yule ambaye anasema hataweza kuweka kwenye akaunti, ana simu, kuna namba hiyo inapita hapo chini ya lipa namba ya M-Pesa, unaweza kuitazama ukaweka.
Basi aweke hapo sasa.
Tunachofanya ni kuwashirikisha watu mbaraka. Jambo hili ni jambo jema. Wakati Sulemani anajenga hekalu, vitu vilitoka kila mahali, vitu vilitoka kule Lebanoni, vitu vilitoka kule Tiro, vilitoka kule Sidoni, watu walileta na watu walete, kwa sababu vitu hivi ni kwa ajili ya Bwana. Ofisi ile ni kwa ajili ya Bwana. Saa itafika mgonjwa ataondoka, saa itafika watu walioko sasa wataondoka, lakini jengo lile litabaki likiwa linahubiri kwamba hapa ndipo zilipo ofisi za kanisa la Waadventista wa Sabato, South Nyanza Conference. Mungu yuko hapo.
Mimi ni mgumu sana ukiniambia kwamba twende tukatumie fedha kwa ajili ya kula, tutumie kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kula, kwa sababu sioni hatima yake. Lakini kwenye vitu kama hivi ambavyo lazima vinakuwepo, ni muhimu kuweka, yaani kuweka pale. Umegusia jambo zuri hapo kwamba Unaotuona wewe uliyesimama kama meneja mradi, utaondoka, utaliacha lile jengo. Mtu akiingia pale tu ataona historia kwamba alipita Mgonja, akapita na fulani na fulani. Hao ndio ambao ni nini? Ni waanzilishi au walifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo ni lazima tuweze kumtolea Mungu.
Kabisa.
Hapo kiukweli, mtazamaji ambao unatufuatilia sasa, ni wakati wako kuweza kuhakikisha kwamba unaweka hapo. Usihoji kwenye swala kumtolea Mungu. Yaani mimi nimejijenga kwenye hicho kitu kwamba ikiitwa ni kumtolea Mungu, sitaki kuhoji. Kwa sababu Mungu ana vitu vingi. Kama ana vitu vingi, wewe toa hicho ulichonacho ili uweze kufanya nini? Kupokea mibaraka. Umebarikiwa na kitu fulani, toa, lakini kuwa na shauku ya kutoa.
Amen.
Nina shuhuda mbalimbali za watu ambavyo wanatoa na wanabarikiwa. Kiukweli kuna kujifunza mengi kwenye, na hapo shetani napo anapakamatia kwamba tusione kwamba tuna umuhimu wa kutoa.
Yeah, na labda niwaeleze tu watazamaji wanaotutazama, watu mahala mahala, tumeuona mkono wa Bwana.
Ndio. Amina.
Washiriki wetu kwa namna ya pekee, kuna tulioandikia barua, kuna watu wanapokea ujumbe hata sasa, tukawaambia, watu wanafanya. Mtu anakupigia simu, nimeweka shilingi 100,000, nimeweka 10,000, nimeweka 1,000,000. Unaona kabisa nia. Mama mmoja akanipigia simu akaniambia, nilipoona message imeandikwa ya kwamba si kwa uwezo wala si kwa nguvu ila kwa roho yako, asema Bwana wa majeshi. Nilipoona message hiyo, yule mama akatuma fedha yake kwenye akaunti ikaingia. Alivyonipigia simu nikamwambia, mama, nakuombea, Mungu akutie nguvu. Na viongozi wetu kwa kweli katika jimbo hili, wakurugenzi, maofisa wamekaa, kila mmoja anapata muda wa kuomba kwa ajili ya jambo hili. Tunaomba kwa ajili ya watu wanaotoa, tunaomba kwa ajili ya washiriki wetu, tunaomba kwa ajili ya mradi. Na ninachowaambia watu ni kwamba hakuna mtu ambaye alifanya kwa ajili ya Mungu vitu vyake vikakwama.
Yeah.
Na kwenye miradi hii tunajifunza, kuna wakati inaweza kaonekana kama migumu namna inavyoenda kwa sababu ya ukosefu wa fedha, lakini Mungu amekuwa mwema. Nachoamini ni hiki, kazi ya Mungu haikwami, haijawahi kukwama, haitakwama. Tutasonga mbele, tutamaliza kwa kishindo.
Amina. Na hapo unapopazungumzia ndio penyewe hapo kwamba baraka ndipo zilipo kwenye kutoa. Unajua kuna watu ambao wamejenga majengo makubwa kushinda hili ambalo tunalijenga. Wamejenga na ni mtu mmoja tu. Kwa hiyo nadhani kwamba kwenye kutoa hapa lazima mtu aweze kusimama aseme kwamba nimelifanya hili na hili na hili na hili. Wakati huu unaweka alama kwenye kumtolea Mungu. Rejelea nambari ile ya kutuma fedha, zile namba mbili zile, lipa namba na ile ya akaunti ya NMB.
Ya, lipa namba inapita hapo, na akaunti ya NMB ni 33 41 00 18 0 21.
Ndio. Tupeleke tarehe 24, kuna nini kinachofanyika pale?
Siku ya tarehe 24 ni siku maalum ya kuchangia na ni siku maalum ya kuona tulipofikia. Tulikuwa wapi? Tuko wapi? Sasa tunaenda wapi? Mtu asiye na dira ni ndege asiye na kichwa. Mtu asiye na dira ya anakoenda ni sawa na ndege asiye na kichwa.
Mwishowe atadondoka.
Lazima. Kwa hiyo tutafika tuone tunakoenda, tulipofika. Na wito wangu, nawaalika watu waje tarehe 24 pale Mwananchi. Unafika tu, unaweza kuja mpaka Buzuruga ukapandisha hapo juu, panafikika.
Pale kwenye mataa.
Ukifika kwenye mataa pale kuna njia inaelekea Tandabui, utashuka nayo, utafuata lami hiyo. Kama una magari binafsi, njia itakuwa inaongoza, kutakuwa na vibao vya kuelekeza, kutakuwa na vijana wetu wa Pathfinder wakionyesha mwelekeo.
Ndio.
Lakini pale kuna bajaji watakao tumia usafiri wa bajaji, kuna watakao kuwa wanatokea mjini kupitia njia ya Bugando, watapita, watashuka pale, na wote wanaalikwa waje.
Ndio.
Watu wakija wakaona tulipofika, safari yetu ilivyo, wataelewa. Na mimi niwatie moyo, waje waone,
Kile ambacho Bwana amekitenda mpaka sasa.
waje waone, waje waone. Bwana yuko pale. Mimi nimekuwa pale, tunamuona Yesu.
Ndio.
Mvua inakuja hivi, tunafanya kazi, inazunguka, hainyeshi, tukitoka ndio inanyesha. Si Mungu ameweka mkono?
Naam.
Ya, Mungu ameweka mkono. Na sasa wimbo wetu South Nyanza, Ni ujenzi wa ofisi.
Ndio. Ndio kauli.
Unajua mradi ukiimbwa, watu wakausikia, watu wakauelewa, wakauvaa, ukawa wa kwao, ukahama kutoka kuwa mradi wa mtu ukawa mradi wa kwetu, hautabaki ulivyo.
Na kama ulivyosema awali kwamba ofisi hizi ni za kila mtu, kwa sababu watu wataingia pale, watapita, lakini alama ile imekuwa imewekwa pale.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Tuambie siku ya hiyo ya Jumapili ambayo itafanyikia pale Mwananchi.
Sawa.
Kwa nini Mwananchi na si sehemu nyingine?
Ni Mwananchi kwa sababu pale ndipo kwenye mradi. Kila mtu atakayekuja atapata nafasi ya kuona kinachofanyika, atapata nafasi ya kuona tunakoelekea, atapata hamasa ya kuchangia kinachotakiwa.
Kwa sababu anakiona pale kwamba ninachochangia ni hiki kilichoko hapa.
Naam. Kuna nguvu kwenye kuona.
Amina. Na pengine tunaanza saa ngapi na tutamaliza saa ngapi? Na wakati mwingine mtu anasema kwamba tukiwa wengi tunaweza tukawa tunatosha pale na vitu kama hivyo, mazingira yakoje?
Pale tunatosha. Tunatarajia kuanza saa 4. Na kwa kweli, kwa neema ya Mungu, Mungu atupe kibali. Tunatamani saa 8 tumemaliza.
Watu wameweka fedha pale, tumemaliza ujenzi, utendaji Jumatatu unaanza.
Maana siku ile tukija ni kuona kazi, kutoa fedha, kumshukuru Mungu na kwenda nyumbani.
Ndio mibaraka hiyo.
Na mambo ni hayo tu.
Katika hilo ambalo unalolizungumzia, hebu tuambie, wakati mwingine mtu anasema kwamba tumewekeza tu kwamba jimbo ndio wanaofanya hivyo. Je, watu walioko nje ya jimbo la South Nyanza waweza kuchangia? Na je, watu walioko nje ya Tanzania wanaweza kushiriki mbaraka huu?
Kila mtu mwenye mwili anaalikwa. Uliyepo Marekani, uliyeko nje ya Mwanza, uliyeko nje ya Tanzania, karibu changia, vitu ni hivyo. Namba ya mawasiliano ipo. Ukitaka mashauri ya namna ya kutuma fedha, tupo kwa ajili ya hilo.
Na pengine liweke wazi tu hapa kwamba aliyeko nje ya nchi anaweza akashirikije?
Anaweza akashiriki, anaweka kwenye account, lakini pia nafikiri akiwa anafanya, akihitaji zile Swift code tutampatia, anaweza akafanya TIS, zitafika.
Hivi ndivyo ambavyo tunaendelea kuzungumza haya. Kubwa zaidi ambalo tunalizungumza, kama tu ndio unajiunga nami, ni kuelekea siku ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, ni pale Mwananchi. Ukipita hapo kwenye mataa ya Buzuruga, basi unashuka hivi na unapanda milima pale, na kama tulivyomsikia engineer hapa anasema kwamba kutakuwa na vijana, lakini pia vibao vinavyokuelekeza kufika pale katika eneo la tukio. Kumbuka tu kwamba kwenye tukio sehemu fulani mtu huwezi ukapotea. Dhamiria kufika pale. Hivi ulivyo navyo vina faida sasa unaviona, lakini havina faida siku ukiwa umelala kitandani, ukiwa hupo hai. Weka alama kwa ajili ya kazi ya Mungu. Wengine tunaweka alama huku kwenye mambo ya anasa za dunia. Hili tunakukumbusha kwamba kwa Bwana nyumba yake inajengwa. Weka alama hapo ili mambo yaweze kusonga mbele. Hapo ndipo ambapo mibaraka unayo. Kile ulichonacho kitaongezwa zaidi na zaidi. Tunaelekea ukingoni. Neno lako ni lipi ambalo unataka kumwambia yule ambaye anatufuatilia sasa kuelekea siku hii ya tarehe 24 mwezi huu wa 11 pale Mwananchi?
Njoo tujenge ofisi za jimbo South Nyanza Conference, mahali ambako kazi itakuwa ikipangwa, mahali ambako njozi ya kazi itakuwa ikipangwa, mahali ambako tathmini ya kazi itakuwa ikifanyika, mahali ambako jina la Bwana litatukuzwa. Karibu sana. Mungu bariki.
Wageni akina nani na nani mnaotarajiwa watakuwepo?
Tunatarajia washiriki kutoka makanisani, watu binafsi tuliowaalika na watu wote wanaalikwa.
Wana South Nyanza, jambo hili ni letu.
Jambo la kwetu.
Asante sana engineer.
Amina.
Mimi nashukuru sana.
Uongozi wa South Nyanza Conference unakualika kushiriki SNC Big Day tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku maalum ya utoaji sadaka kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za jimbo. Tukio hilo la pekee na la baraka litafanyika katika viwanja vya Mwananchi Buzuruga ulipo mradi huu.
Waweza kuchangia sadaka yako kupitia M-Pesa lipa namba 56 32 35, jina ni South Nyanza Conference, au NMB account number 33 41 00 18 0.
21. Jina ni South Nyanza Office Project.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0620463926. Karibu tumtolee Bwana kwa moyo wa ukunjufu.
SNC Big Day. SNC Big Day.
Wewe ambaye umechagua kuiunga mkono kazi ya Mungu, kuchangia fedha, kuchangia mifuko ya simenti, kuchangia nondo na vifaa mbalimbali vya jengo hili, mahali ambapo tutakuja tukusanyike pamoja na kuhakikisha tunakusanya nguvu zetu. Makanisa yote, wadau mbalimbali wanaalikwa kuungana pamoja nasi. Fanya kitu, fanya kitu kwa ajili ya Kristo, na yeye atatabasamu na atakubarikia pia. Bwana akubariki unapoungana nasi katika shughuli hii kubwa, asibakie hata mmoja. Nataka nikutaarifu wazi ya kwamba akina mama katika South Nyanza Conference wataleta mifuko zaidi ya 1000 mahali hapa. Kwaya zitaleta michango yao mahali hapa. Washiriki mmoja mmoja wataleta michango yao mahali hapa. Watoto, vijana na watu wa kaliba mbalimbali, hakuna atakayebaki. Amo pia watakuwepo hapa, nao pia wataleta michango yao. Kwa nini wewe unabakia peke yako? Ungana nasi kumjengea Mungu ofisi za kisasa zitakazoleta heshima na utukufu mbele za Bwana. Mungu akubariki sana.
SNC Big Day. SNC Big Day.
Hivi ndivyo ambavyo nahitimisha na Injinia Eliamini Mgonja. Huyu ni meneja mradi ujenzi wa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini, lakini pia Eliamini Mgonja ni meneja miliki katika jimbo la Nyanza Kusini, ambapo anafahamu mambo mengi katika ujenzi ule, lakini pia ametupeleka tukaweza kujua kwamba kumbe tulianzia wapi, tupo wapi na kile tunachokwenda kukifanya siku ile ya Jumapili ya tarehe 24 mwezi huu wa 11 mwaka 2024. Tumekujia mapema hivi ili uweze kufika pale. Tunakuandaa ili uweze ukatoe kile ambacho tunatamani kwamba kikitoka hicho kitatupeleka. Nimelizungumza hili kwa sababu ninajua kwamba alichokitaja kiasi hapa cha bilioni 1 na milioni 900 ni fedha ndogo sana. Wewe unaona ni kubwa, ndiko ambako umeishia hapo kimawazo. Na mimi sitamani uishie hapo kimawazo. Natamani upanuke mawazo kwamba hiyo fedha ni ndogo sana kwa sababu inakwenda kufanya kazi ya Mungu, lakini inakwenda kuweka alama ya kile ambacho watoto wako, wajukuu wako watakiona kwamba mwaka fulani tulijenga hapa. Nikukumbushe jambo moja kwamba unachokiona sasa hivi kipo kwenye upeo wa macho yako kilitengenezwa, na unawasifu wale waliotengeneza. Wanaokuja watakusifu kwa kile ambacho unakwenda kuweka mkono wako pale mwananchi. Hivyo basi nenda, jiandae, panga na familia yako, lakini pia hata vifaa mbalimbali tunapokea bila shaka engineer.
Na
Tulikuwa tunamaliza hivi, kuna simenti, kuna nondo zinahitajika pale, tunapokea. Watu wana mifugo yao, wana mazao yao, wayauze walete.
hata wakiamua kuleta tuuze, tutauza.
Asante sana. Nikomee hapo kwa miadi ya kukutana na wewe wakati mwingine tukiwa tunazungumzia yale ambayo yapo katika jimbo la Nyanza Kusini. Leo nimekuletea haya ambayo yanahusu ujenzi wa ofisi za jimbo la Nyanza Kusini. Barikiwa hapo ulipo, endelea kuwa nasi, shiriki nasi kwa kile tulichokuambia.
Uongozi wa South Nyanza Conference unakualika kushiriki SNC Big Day tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku maalum ya utoaji sadaka kwa ajili ya ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa ofisi za jimbo. Tukio hilo la pekee na la baraka litafanyika katika viwanja vya Mwananchi Buzuruga ulipo mradi huu.
Waweza kuchangia sadaka yako kupitia M-Pesa lipa namba 56 32 35, jina ni South Nyanza Conference, au NMB account number 33 41 00 18 021. Jina ni South Nyanza Office Project.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia nambari 0620463926. Karibu tumtolee Bwana kwa moyo wa ukunjufu.
SNC Big Day. SNC Big Day.
Wewe ambaye umechagua kuiunga mkono kazi ya Mungu, kuchangia fedha, kuchangia mifuko ya simenti, kuchangia nondo na vifaa mbalimbali vya jengo hili, mahali ambapo tutakuja tukusanyike pamoja na kuhakikisha tunakusanya nguvu zetu.
Makanisa yote, wadau mbalimbali wanaalikwa kuungana pamoja nasi. Fanya kitu, fanya kitu kwa ajili ya Kristo, na yeye atatabasamu na atakubarikia pia. Bwana akubariki unapoungana nasi katika shughuli hii kubwa, asibakie hata mmoja. Nataka nikutaarifu wazi ya kwamba akina mama katika South Nyanza Conference wataleta mifuko zaidi ya 1000 mahali hapa. Kwaya zitaleta michango yao mahali hapa. Washiriki mmoja mmoja wataleta michango yao mahali hapa. Watoto, vijana na watu wa kaliba mbalimbali, hakuna atakayebaki. Amo pia watakuwepo hapa, nao pia wataleta michango yao. Kwa nini wewe unabakia peke yako? Ungana nasi kumjengea Mungu ofisi za kisasa zitakazoleta heshima na utukufu mbele za Bwana. Mungu akubariki sana.
SNC Big Day. SNC Big Day.